Mange Kimambi ni mmoja kati ya Mtanzania anaishi nje ya Tanzania. Ni mmoja kati ya mdada anayeleta gumzo sana katika platform ya Instagram. Mange Kimambi yeye huwa anazungumzia kitu kikiwa na ukweli na uthibitisho wa hilo jambo. Na leo amemshika Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote, kwa kile kinachoendelea katika mitandao mbalimbali kuwa Mzee Abduli sio baba halisi wa Diamond Platnumz. Nisikuchoshe, Mange Kimambi ameandika hivi: najua mlikuwa mnasubiri tamko la dada wa taifa. Aisee, kwa mara ya kwanza dada yenu sina la kusema, maana issue imenichanganya. Is Bonga's voice. Kusema kweli mimi mwenyewe sio mara ya kwanza kusikia hizi habari. Yaani katika ubuyu niliwahi kuletewa mara nyingi nikapuuzia, huu ni namba moja. Yaani mara nyingi nikapuuzia, huu ilikuwa mara ya kwanza. Yaani ilikuwa nasoma sentence ya kwanza alafu nasonya Kinigeria. Nasema kimoyomoyo, huyu ni chizi nini? Eti yule si baba yake, eti Ricardo kaka yake. Yaani hakuna watu niliokuwa naona mabogas kama waliokuwa wakiniletea hii habari. Akaeka emoji za kucheka. Anyway, issue iko hivi. History sio siri kwa wanafamilia, na wenyewe walipanga kuimwaga kwenye reality show yao ili watengeneze pesa. Walikuwa wanasubiri reality show ndo imwage, ila Esma Platnumz ndo alaunguza picha juzi aliposema kwamba mke wa Ricardo Momo alitembea na Msizwa, yani alikuwa mume wake. Ikabidi Ricardo Momo na mkewe wajitetee kuwa mkewe na Esma wana chuki za kiwifi na sio mingineyo, isipokuwa Esma kuahirisha juzi wala wasingongelewa mpaka wafanye reality show. Nasikia Dai ana mdogo wake wamefanana kindaki ndaki, walitaka kuja kumtoa kwenye reality show. Nasikia Esma ugomvi wake na huyo Malaika ni wivu wa Dai. Nasikia Dai anampenda sana huyo shemeji yake, kutwa anamsifia mazuri, na kuna sherehe hapo nyuma Dai aliingia naye na huyo Malaika ukumbini. Unaambiwa Esma alinuna balaa. Malaika alipofungua duka, Esma kadhani Dai ndiye aliyemfungulia duka. Akampigia simu Malaika akamwambia, naona Dai mpaka amekufungulia duka, sasa wewe ni shemeji au shemeji kula? Akaeka emoji za kucheka. Yaani unaambiwa Esma bifu na Malaika ni Diamond, anavyompenda huyo shemeji yake. Acha masiara bwana. Malaika hakutaka tu kumuingiza Dai kwenye hiyo story. Esma ana wivu sana kwa Malaika, yani mke wa Ricardo Momo. Anadhani kwamba Malaika huyo anatembea na Dai, na kuna siku Dai aliposti duka la huyo Malaika. Esma kidogo tu azirai alizania duka hilo alifunguliwa na Diamond Platnumz. Esma ana wivu kweli kweli. Esma akaona amharibie kwenye familia kwa kusema anatembea na Msizwa. Esma bwana anamuita Ricardo Zoba. Sasa kuna wanaume zoba zaidi ya Petit? Akaeka emoji za kucheka. Mitusi yote ile Petit karudi na waandishi wanaishi wote Sinza kwenye nyumba aliyopanga Msizwa. Kwenye hii issue mwenye makosa ni Bibi Sandra. Angemueleza kwanza Mzee Abduli kabla ya jamii kujua. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi katika issue ya Diamond Platnumz na baba yake Mzee Abduli. Drop comment yako chini kwa kile ambacho Mange Kimambi amekiandika. Asante.